Hello ndugu watazamaji, karibuni tena katika kituo chetu cha uwekezaji Matrix Investing, kituo namba moja katika kukupa wewe elimu juu ya masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji. Katika video hii tutaenda kujifunza juu ya pambizo la faida, matumizi yake kwa wawekezaji, pamoja na mahesabu yake na jinsi ya kuyatumia katika kutambua hisa zinazofanya vizuri katika soko la hisa. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi tunawashauri mtazame video zetu za awali ili mpate kuwa na uelewa zaidi juu ya kile tunachokuwa tunafundisha. Kama video hii itakuwa ya msaada kwenu, basi tunaomba mtusaidie kwa kuipenda video hii, kujiunga na kituo chetu na kubofya kengele lililopo pembezoni mwa neno subscribe ili YouTube iweze kuwataarifu pale ambapo tutatoa video zingine kama hizi. Hivyo basi bila kupoteza muda, ningependa tuanze na mada yetu ya leo. Pambizo la faida ni mahesabu yanayoonyesha ni kiwango gani cha faida kuu ya mwaka kilichopatikana kama asilimia ya mapato yaliyotengenezwa. Mahesabu haya huonyesha kwa kila shilingi moja ya mapato iliyotengenezwa, biashara inaweza ikabaki na kiasi gani kama faida. Hivyo mahesabu haya yanawasaidia wawekezaji kutambua katika biashara zile zinazotengeneza faida ni biashara ipi ambayo imeweza kuonyesha uwezo wa kutengeneza faida kubwa kwa mujibu wa mapato ya biashara yanayotokana na uuzaji wa huduma au bidhaa kwa kipindi cha muda mrefu. Biashara iliyotengeneza faida kubwa kwa mujibu wa mapato ndio yenye fursa ya kukutengenezea mrejesho mzuri katika mtaji wako na mafanikio katika uwekezaji wako. Pambizo la faida linawasaidia wawekezaji kuthamini kama uongozi wa biashara hiyo inaweza tengeneza faida ya kutosha kutokana na mauzo na kama imeweza kudhibiti ukuaji wa gharama za uendeshaji wa biashara. Hivyo biashara yenye pambizo kubwa la faida huashiria kwamba biashara hii ipo vizuri katika kudhibiti ukuaji wa gharama zake, maana tunafahamu ya kwamba gharama za uendeshaji wa biashara ndizo zinazopunguza kiasi cha faida kitakachotengenezwa na biashara hiyo. Hivyo kama gharama hizi zimeweza kudhibitiwa kwa kiwango kikubwa na uongozi wa biashara hiyo, basi biashara hiyo ina uwezo wa kubaki na faida kubwa zaidi, na kama biashara inaweza fanya hivyo, basi pambizo la faida litakuwa mkubwa zaidi kwa mujibu wa mapato yaliyotengenezwa, na hiyo ni biashara inayofaa uwekezaji katika hisa zake. Mahesabu haya ni mmoja wa kiashirio kizuri cha kuonyesha afya ya kampuni kifedha kwa kufuatilia ongezeko au punguzo katika pambizo la faida. Ni rahisi pia kulinganisha uwezo wa kampuni mbalimbali katika kutengeneza faida bila kuzingatia ukubwa au udogo wa biashara hizo. Tukitazama mifano iliyopo hapa chini, mfano wa kwanza, kuna kampuni ya Azua ambayo imetengeneza mapato ya shilingi bilioni 1 na kupata faida ya shilingi milioni 20, ambapo pambizo la faida lililotengenezwa hapo ni 2%. Lakini katika mfano wa pili, kampuni ya Kapeza imeweza tengeneza mapato ya shilingi milioni 50 na kupata faida ya shilingi milioni 7.5, ambapo pambizo la faida lililotengenezwa hapo ni 15%. Hivyo uzuri mwingine wa mahesabu haya ni kwamba yanamsaidia mwekezaji kulinganisha biashara mbalimbali zilizopo katika sekta mbalimbali kwa kuangalia ni biashara ipi yenye uwezo mzuri zaidi wa kutengeneza faida kwa mujibu wa mapato yaliyopatikana. Mahesabu haya yanatumika pia hata katika kulinganisha biashara zenye saizi mbalimbali, kwa kuwa mahesabu haya hayaangalii wapi penye mtaji mkubwa, bali huangalia ni biashara ipi yenye uwezo wa kutengeneza faida kubwa kwa mujibu wa mapato yaliyotengenezwa. Hata ukizingatia mifano tuliotoa hapo, kuna kampuni mbili, moja yenye mapato ya shilingi bilioni 1 na kutengeneza faida ya shilingi milioni 20 na nyingine yenye mapato ya shilingi milioni 50 na kutengeneza faida ya shilingi milioni 7.5. Kwa kupepesa macho unaweza sema kwamba kampuni ya kwanza ndio dili, lakini ukitazama faida zilizotengenezwa kwa mujibu wa mapato yaliyopatikana, unaweza ona ya kwamba kampuni ya kwanza imeweza tengeneza faida ambazo ni 2% tu ya mapato yake, lakini kampuni ya pili ambayo imetengeneza mapato na faida ndogo kuliko ile ya kwanza imeweza tengeneza faida ambazo ni 15% ya mapato yake. Hasa tukitazama kampuni hizi mbili kwa mujibu wa utengenezaji wa kiwango kikubwa cha faida na udhibiti mzuri wa gharama zake, Kampuni ya pili ndiyo ambayo imeweza tengeneza kiwango kikubwa cha faida, japo utaweza ona ya kwamba kampuni ya kwanza imetengeneza faida zaidi. Lakini kwa mtazamo wa kuwekeza katika hisa iliyo bora, hatutazami tu kama biashara fulani imetengeneza faida kubwa kuliko nyingine, bali tunaangalia kama biashara hiyo imeweza tengeneza faida kubwa kwa mujibu wa mapato ambayo biashara hiyo imepata. Hivyo ni vyema zaidi kama mwekezaji akaona pambizo la faida linaloongezeka kwa kipindi cha muda mrefu. Ili kutambua kama kampuni imekaa vizuri kifedha, kampuni hiyo inapaswa kuwa na pambizo lenye wastani wa angalau 10% na kuendelea kwa kipindi cha muda mrefu. Kampuni zilizo bora zaidi huwa na pambizo lenye wastani wa angalau 20% na kuendelea, ambayo humaanisha ya kuwa biashara hizo zina ushindani mdogo katika sekta yake, na hivyo ni rahisi zaidi kwa biashara hizi kudhibiti gharama zake na kutengeneza kiwango kikubwa cha faida kwa mujibu wa mapato yaliyopo. Biashara yenye pambizo la faida lenye wastani kuanzia 0 hadi 9% sio biashara ambazo zinashaurika kuwekezwa. Biashara zenye pambizo la faida lenye wastani kuanzia 10 hadi 19 ni biashara nzuri kwa kuwekeza, na biashara zenye pambizo la faida lenye wastani wa 20% na kuendelea ni kampuni ambazo ni bora kwa ajili ya uwekezaji kwa sababu zimeonyesha uwezo mkubwa sana wa kudhibiti gharama zake na kutengeneza faida kubwa kwa mujibu wa mapato yake. Biashara hizi pia huwa biashara ambazo zina ushindani mdogo katika sekta yake, hivyo kuipelekea hata kuwa na gharama ndogo za uendeshaji, maana hazitumii pesa nyingi sana zilizopatikana kwenye mapato katika kugharamia huduma au bidhaa ambazo zitaifanya biashara hiyo ishike nafasi ya kwanza katika sekta ambayo ina ushindani mkali sana wa kibiashara. Hivyo basi, ndugu watazamaji, haya ndiyo mahesabu yake. Tunachukua faida kuu ya mwaka, tunatoa mapato au faida nadra, kisha tunagawanya kwa mapato yaliyotengenezwa na biashara hiyo, na jibu ambalo tutalipata hapo tutaizidisha kwa 100%. Na sababu ya kutoa mapato au faida nadra katika mahesabu yetu ni kwa sababu mapato au faida hizi ni za mara moja moja, hivyo ukizizingatia katika mahesabu ya pambizo la faida itafanya matokeo yake yaonekane kuwa makubwa kuliko kawaida. Na lengo letu ni kuangalia jinsi ambavyo biashara hizi zinavyoweza kufanya katika hali ya kawaida, ili tuweze kufahamu uwezo halisia kabisa ya pambizo la faida kwa kipindi cha muda mrefu. Hivyo twende tukatazame jinsi ambavyo mahesabu haya yanaweza tumika katika kampuni iliyoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Hivyo basi, ndugu watazamaji, tupo katika taarifa za kifedha za kampuni ya DSE kwa mujibu wa mwaka 2020, na lengo kuu la kufungua taarifa hizi za kifedha ni ili tuweze kutazama jinsi ambavyo tunaweza tukafanya mahesabu ya pambizo la faida. Hivyo kwa mujibu wa taarifa zilizopo katika taarifa ya mapato hii, tutaenda katika kipengele cha Current Year Cumulative Group 31st December 2020, ambapo inaonyesha matukio yaliyotokea katika biashara hii kwa kipindi cha mwaka mzima wa mwaka 2020. Hivyo tutachukua faida kuu ya mwaka ambayo tunaweza ona hapa ni bilioni 4 milioni 690 laki 4 elfu 52 mia 45, na tutagawanya kwa jumla ya mapato yaliyopo hapa ambayo ni bilioni 10 milioni 295 laki 9 elfu 93 480. Na tukitazama pia hakuna faida wala mapato ya nadra, yani faida au mapato ambayo yanatengenezwa mara moja moja hayapo. Kwa hiyo tutachukua tu faida hii na tutaigawanya moja kwa moja kwa mapato hayo. Hivyo tukifungua kalkuleta yetu hapo tutachukua bilioni 4 milioni 690 laki 4 elfu 52 mia 45. Hapo hawajaonyesha kuwa kuna 03, wameandika tu amount in shillings. Kwa hiyo fedha walioweka hapo ndio fedha nzima iliyopo, na tutagawanya hiyo kwa mapato, jumla ya mapato ambayo ni bilioni 10 milioni 295 laki 9 elfu 93 mia 4 80. Na jibu tutakalopata hapo ni 0.45555, ambapo tukizidisha hiyo kwa 100% tunaweza ona kwamba pambizo la faida la kampuni ya DSE kwa mujibu wa mwaka 2020 ni 45.55%. Na tumeweza ona kwamba hii ipo katika kikundi cha kampuni ambazo zina uwezo wa kutengeneza pambizo la faida ambalo ni 20% na kuendelea, ambapo tumesema kampuni zenye pambizo hilo la faida ni kampuni ambazo ni bora kwa ajili ya uwekezaji. Na tukiweza ona hapa hata katika taarifa ya mapato tunaweza ona kwamba gharama zilizotumika katika uendeshaji wa biashara hii ni ndogo sana ukilinganisha na mapato yaliyopo. Hapa biashara imeweza tumia karibia nusu ya mapato yake kuiendesha biashara hii, na faida iliyobaki hapo tunaweza ona kwamba waliweza kulipa kodi, na ndipo ambapo tumeweza kupata faida kuu ya mwaka ambayo tumeweza ona ni 45% ya mapato yaliyotengenezwa. Na tukiangalia pia hata katika masuala ya ushindani, soko la hisa la Dar es Salaam ni soko pekee ambalo linaorodhesha makampuni katika masuala ya hisa na hatifungani. Hakuna soko lingine la hisa hapa Tanzania, ni kampuni pekee ambayo inahusika na hayo masuala. Hivyo ukija hata katika masuala ya ushindani, hamna ushindani wowote. Kwa hiyo gharama zilizopo hapa ni zile gharama za kawaida tu ambazo zinatumika katika uendeshaji wa biashara hii katika upande wa siku hadi siku ili kutengeneza mapato na kutengeneza faida. Hivyo kwa mujibu wa taarifa hii ya mapato na kwa mujibu wa pambizo la faida tulioweza kupata hapa, tunaweza ona ya kwamba kampuni hii ya DSE ni kampuni nzuri sana inayofaa kuwekezwa, kwa sababu kampuni hii inaweza tengeneza kiwango kikubwa cha faida kwa mujibu wa mapato yake, haina ushindani mkubwa sana na ina uwezo mkubwa wa kudhibiti gharama zake. Hivyo hata kama ukiwekeza mtaji wako hapa, una uhakika wa kutengeneza faida kwa mujibu wa gawio na una uhakika wa kupata usalama katika mtaji ambao utawekeza. Hivyo basi, ndugu watazamaji, tunawashukuru sana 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 kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Kama imekuwa msaada kwenu, basi tunaomba mtusaidie kwa kuipenda video hii, kujiunga na kituo chetu na kubofya kengele iliyopo pembezoni mwa neno subscribe ili YouTube iweze kuwapa taarifa pale ambapo tutatoa video zingine kama hizi. Wasambazie na wenzako kwa kubofya share ili wao pia waweze kunufaika na elimu hii kama wewe. Kama mpo katika mitandao ya jamii, Instagram, Facebook na Twitter, msisite kututazama katika akaunti yetu iendayo kwa jina la Matrix Investing. Tunatoa habari pamoja na elimu kuhusu uwekezaji katika masoko ya mitaji hapa Tanzania kila siku. Viungo katika akaunti zetu za mitandao ya jamii ipo katika kitengo cha maelezo hapo chini. Na kama mna maswali pamoja na maoni ya kuchangia, mnaweza fanya hivyo katika sehemu ya maoni hapo chini, au mnaweza mkatu-DM katika akaunti zetu za mitandao ya jamii, nasi tutafurahi sana kuwahudumia. Hivyo basi, ndugu watazamaji, asanteni sana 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 na muwe na siku njema.